Awali nitoe siri, awali kata ya Kunduchi tulipoingia kwenye zoezi la elimu bure, walimu walikuwa kabla ya elimu bure walimu walikuwa lazima wachangishe wazazi shilingi 200, shilingi 100 kwa ajili ya kutoa photocopy ya mitihani na mazoezi mbalimbali wanafunzi waliokuwa wanafanya. Hivyo kuja elimu bure, fungu lile likawa haliwezi kufanyika hivyo, au utaratibu ule hauwezekaniki kufanyika vile. Lakini mnakumbuka hapa tulijitahidi, nikaombaomba kwa wadau na wananchi na wawekezaji waliopo katika kata yetu, wakatupatia photocopy machine ambayo ndio imekuwa ikirudufu mitihani inayotungwa na walimu wetu wa kata ya Kunduchi wakisimamiwa na mratibu wa elimu. Kwa hiyo shule za Kunduchi zikawa zinafanya mitihani ile na mazoezi yale bure. Naamini kwa utaratibu huu wa wenzetu kutoka Sandram Skolem Denmark waliotuongezea photocopy machine hapa Mtakuja, itarahisisha zoezi la kufanya mitihani ama kuwatungia wanafunzi mitihani na kuirudufu, na tunaweza tukawa tunajitegemea katika mambo mbalimbali. Sisi tutabaki tukidaiana rimu tu na hizo stationery nyingine. Kwa hiyo niwaombe ile kamati ya shule iliyoko hapa waweze kuitunza hii mashine, lakini pamoja na hii kompyuta, lakini pia waweze kuwa msaada wa kuwapatia stationery walimu waweze kutunga mitihani mara kwa mara na watoto wetu waweze kufanya mazoezi mara kwa mara ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao, lakini waweze kuzoea hata kufanya mitihani mbalimbali ili wafanye vizuri, na kesho kesho kutwa tuweze kupata taifa ambalo lenye elimu, taifa ambalo lililoelimika, kwa sababu tunaamini vijana hawa wakifanya vizuri, ndio tunaposema Tanzania ya viwanda, mainjinia tunawatarajia tuwapate hapa. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunatarajia tuwapate wawekezaji wakubwa hapa. Tunatarajia tupate maafisa mbalimbali na wafanyakazi mbalimbali katika sekta mbalimbali kutoka kwenye kizazi hiki ambacho ndio mnachokilea na tunachotarajia tuweze kupata matokeo kutoka kwao.
Katika hili la elimu huwa tunadili sana na elimu jumuishi ama elimu kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini kwa wanafunzi wa primary au wa shule za misingi katika shule za serikali. Kule tuna minimize barrier au tunapunguza vikwazo ili mtoto wa hali ya chini kabisa aliyoko kwenye shule hizi za serikali aweze kupata elimu, haswa yule mwenye mahitaji maalum, ikimaanisha mwenye ulemavu wa aina yoyote, aidha hasikii ama hawezi kuzungumza ama ana tatizo la mkono au ana clip fit au miguu yote haifanyi kazi. Basi sisi tuna minimize barrier aidha kwa kujenga ramp au kwa kujenga toilet kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ili aweze kuaccess na wheelchair, aidha tunagawa wheelchair, aidha tunatafuta aidha matibabu kwa wenye albinism tunagawa mafuta yale na kadhalika na kadhalika. Kwenye swala la maji tunachimba visima huko sehemu ambazo maji sehemu ambapo maji hamna kabisa kama Umasaini. Kilimo tuko Singida na miradi ya elimu jumuishi tunaye Rukwa na Katavi, na sasa kwa sababu mkuu wetu wa nchi amesema tuhamie Dodoma, na sisi tumeshaanza kufanya identification ni shule gani tunaweza tukafanya nayo Dodoma.
Ni kwamba kwanza kuna ongezeko la ufaulu kutoka 60% mpaka asilimia, kwa sasa tuna 99% kwa mwaka 2017. Na hili ongezeko ni ndani ya miaka 5. Pia kuna ongezeko la wanafunzi wa darasa la kwanza ambao mwaka 2017 tuliandikisha wanafunzi 218 na mwaka huu 2018 tumeweza kuandikisha wanafunzi 277. Na hii yote imetokana na swala la elimu bure. Tunampongeza rais wetu. Tunampongeza rais wetu kwa kweli swala la elimu bure, watu walikuwa wanaficha watoto majumbani. Lakini sasa hili ongezeko limetokana na tamko la kwamba elimu ni bure, kwa hiyo watoto wanakuja. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tuna ongezeko kubwa.